Hello, so umeachwa, hujui ufanye nini? Umeshika simu unataka utume text ndefu kujielezea, kuomba msamaha. Maybe kosa hujafanya hata wewe, kwa sababu most of the time unakuwa hujafanya wewe kosa. Au unataka umpigie simu ongee, hey, shida nini? Niambie basi. Naomba, I'm sorry, niko chini ya miguu yako, naomba turudiane. Au unatamani uchomoke saa hiyo, either upo kazini au upo somewhere, upo chuo au upo shule, unatamani utoke saa hiyo hiyo uende kwao au uende popote alipo, mkaongee, mkayajenge, ujue sababu, ikiwezekana hata urudishe moyo wake kwako. Yes, I've been there. Mondi alishafika, alishaikuwa hapo. Hii nafikiri ni basic need ya kila mwanaume, ni lazima uachwe. Yes, mimi nishai kuachwa, Mondi ashai kuachwa, Rayvanny ashai kuachwa, Jux ameachwa mara kibao. Kwa ni lazima mwanaume uachwe ili ujifunze mapenzi. See, kwa leo sasa nakupa tips kuu 5 za kiume ambazo unapaswa kufuata au hatua ambazo unabidi ufuate sasa endapo demu akikuacha. Unaona? Kwa hiyo wengi hatujui tufanye nini tukiachwa. Wengi hatujui obviously. Na kujitumisha text sio njia nzuri. Kumpigia simu kumwomba msamaha sio njia nzuri. Umeona? Yeah, kwa tip number 1 ni end things in peace. Yes. Demu mpaka anakutumia text, hey, naomba tuachane. Alishawaza miaka hata mitatu iliyopita. You can't believe this. Yaani mademu hawana hiyo courage au hiyo ujasiri wa kumwambia mwanaume tuachane straight away. Yaani amke tu out of blue kama hey, sorry, naomba tuachane. Hapana. Ni kitu ambacho aliplan miaka, miezi, siku kadhaa zilizopita. Alishakuacha kabla hujamwacha. Afu kibaya zaidi unakuta kuna jamaa tayari yuko behind the scene, yuko tayari anashaanza kudate mtu, ndo anakutumia sawa text, hey, naomba tuachane. Akishahakikisha kwamba hey, nimesha secure jamaa mwingine, kwa hiyo unaweza nikaachana naye, kwa hiyo sina haja naye tena, sina shida naye, sina benefits naye. Umeona? Hao ndo jinsi sasa mademu walivyo ruthless. Sasa kitu wanaume wengi tunapokosea sana ni kugombana na demu. Yaani demu akishakuacha basi unamchukia, ameshakuwa adui yako, unamwambia matusi, toka hapa malaya wewe, sijui nini. Yes, ushai kufanya hivyo. Mimi sijawahi kufanya hivyo, namshukuru Mungu, lakini wengi mna end things in kwenye ugomvi. Yaani kesho unakutana na ex wako kama umjui. Yes, wengi. Mi nishakutana na ex wangu, nimeshindwa kuongea nao, lakini sio kwamba niliwatukana au nini, ni kwamba basi tu yani ile guilt na ile uoga na ile hofu. Kwa demu kwa kutumia text muachane, au amekuita sehemu amekwambia muachane. Kwa cha kwanza kabisa ni ku end things in peace. Mwambie hey, yeah, naelewa kwamba haya mahusiano yetu yameshindwa kuweka, na sio kitu ambacho mimi nimetegemea, unaona, lakini mimi sina cha kusema zaidi kwa sababu ni maamuzi yako. Basi unaweza ukaenda na mimi nikaenda njia yangu, lakini I hope hii isiwe end, labda mwisho wa friendship yetu au ya relationship yetu. Kwa we ni mtu fulani mzuri, nimeenjoy company yako for that time being, and then I can't. Tafuta namna fupi sana, message fupi sana, I understand, naelewa kwamba haya mahusiano yameshindwa kuweka, na wewe ni mtu mzuri na mimi ni mtu mzuri, wote tuna flaws, wote tuna makosa yetu ambayo kwa namna moja ama nyingine tumeshindwa kuyasolve. Kwa nafikiri ndio njia sahihi kabisa si tu haya mahusiano yaishe. Kwa yeah, no hard feelings. Yeah, kuna hard feelings wala hakuna chuki au hakuna mtu anaye mind mwenzake. Hapo automatically ume end things in peace, umeishia kwenye peace, hujatafuta path ambayo hey, wewe ni malaya, wewe ni miguu, wewe ni kichwa. Haujamtukana, hujamtusi, kwa sababu mwanaume ambaye ni weak ndo anamtukana mwanamke. Mwanaume ambaye hawajibu mwanamke ndo anaanza, hey, anaenda kumtukana, anampiga, anamfuata, nipe hela yangu bwana, nimekupa 700,000, nimekufanyia hivi na hivi. Mwanaume ambaye ana akili, mwanaume ambaye ni rijali, mwanaume ambaye ni masculine, mwanaume ambaye sio feminine, mwanaume ambaye sio mwanamke, anajua kabisa akiachwa yeye ndo mwenye makosa, kwa sababu most of the time wewe ndo unakuwa umekosea. Either umekuwa too nice, either umekuwa boring, either umekuwa umeshindwa kukidhi mahitaji yake. Kwa namna moja ama nyingine ni wewe ndo umekosea, ndo maana dem kakuacha. Kwa njia nzuri kabisa ya ku fix hiyo flaws zako ni ku end things in peace. Dem mwenyewe atashangaa, hii huyu jamaa vipi? Yaani mimi nishazoea nikiachana na ex wangu lazima tugombane, lazima tuache kuongea, lazima kila mtu afuate mambo yake, lazima ni mblock. Afu jamani wa tofauti, yaani hata haja react, hajaandika yes, hajafanya nini. Hiyo ndo namba moja. Yeah, tip namba 2 ni do not be dramatic, au usiwe na drama drama nyingi. Yaani mmeachana, Acha drama, acha kumfatafata kazini kwake, acha kutuma text nyingi, kujifanya oh I'm sorry na kuomba niko chini. Yote hiyo na kufanya uonekane weak. Yani mpaka demu anakuacha lazima amesense wewe ni weak, kwa sababu mwanaume ambaye unafaa kubeba watoto wake, anafaa kubeba watoto wako. Wewe genetics zako au hizo mbegu zako sio bora, hazifai kuendelea generation inayofuatia. Umeona? Kwa umeona huyu mwanaume mimi sitaki tena kwenye maisha yangu. Alafu sasa hiyo weakness unaendelea kuikuza na kui-highlight na kui-bold kwa kuendelea kuomba msamaha, kwa kuendelea kujiandikia essay, kwa kuendelea kujipigisha simu, kuendelea kumtaka mtu ambaye hakutaki. Automatically una appear weak, una appear una power, una sio mwanaume sahihi kabisa kwake. Kwa hiyo unaweza kuwa unafikiri una solve matatizo kwa kuongea naye na kumuomba msamaha, lakini hapana, ndo unaendelea kuharibu, anaendelea kukudharau more and more and more and more. Kwa acha kuwa dramatic, acha kuwa wa kike, maana drama hizi ni za wanawake. Mwanaume hauna drama. Hey, ni tuachane. Okay, najua sio mahusiano labda hayajaweka ya, lakini kila mtu anaweza kaishi maisha yake. Umeona? Automatically unakuwa hauna drama, automatically unaonekana huyu ni mwanaume ameaccept kwamba yes, mimi nina weaknesses. Automatically unakuwa ni mwanaume kwa sababu unasema hey, I'm not gonna be there. Mimi siwezi nikawepo kwenye mahusiano ambayo siko valued, au siwezi kuwepo kwenye situations ambazo siko valued. Umeona? Kwa hiyo una stand out, anashangaa hii sijai kuona mwanaume wa hivi, mwanaume ambaye hana drama tukiachana, hanitumii, hanisumbui. Bro, mimi nakwambia kwa sababu ni powerful. Nishaachana na mademu kadhaa, nishaachana na mademu wengi tu. Alafu baadaye wananitafuta tena, wananitafuta back, hey, Jora mambo fulani fulani, fanya hivi na hivi na hivi. Ni kwa sababu sikuwa dramatic, ni kwa sababu sikugombana naye wala. Peace bado iko pale. Kwa hata anavyo ni text bado tuko in peace. Kwa akini text na react as if nothing happened, as if hatujaachana. Hey, mambo poa, yani like hakuna kilichotokea. They hit me back, yani wananitafuta, wananilazimisha tena turudiane. Ni kwa sababu wamerealize kwamba yes, I was the guy, mimi ndo jamaa ambaye nilipaswa kuwa naye hicho kipindi chote ambacho alikuwa hanitaki. Kwa na wewe unaweza ukafanya hivyo, acha kuwa dramatic. Afu point ya kwanza kabisa ni make sure una end things in peace. Tafuta namna ambayo hamtagombana. Ni point namba 3 ni anza improvement journey. Start your improvement journey. Kwa Kiswahili unaweza kusema anza sasa kujiboresha, si ndio? Ulikuwa uko una thinner body kama mimi, nenda gym. Yeah, nenda gym. Trust me, trust me. Nenda gym. Lazima arudi, lazima aombe msamaha, lazima akutake back. Nenda gym, tengeneza body, focus, kaa chini sasa, focus. Tumia hiyo kama motivation. Mfano mzuri ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anaachwa na Wema. Anatumia ile kama motivation ya kumotivate aendelee kutengeneza music bora na bora na bora na bora na bora. Kwa tumia hiyo pain, tumia hiyo hasira, tumia hiyo maumivu ya moyo unayopata kwenda gym ku make sure uko jacked, una hey, look, Wes bado ni my friend. Look what's happening in my life. Angalia kinacho happen kwenye life langu. Cheki ninavyoendelea kuonekana jack, cheki nilivyokuwa na body, niko healthy. Afu focus kwenye goals zako, focus kwenye ku make money, focus kwenye kuimprove, focus kwenye growth, focus kwenye kuonekana ni bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu alikuacha kwa sababu wewe ni weak, alikuacha kwa sababu hauna goal, hauna malengo kwenye life. You see? Ko as you improve, anaanza kurealize kwamba alifanya mistake. Huyu jamaa sio mtu wa kuacha. Hebu imagine mtu aliyemwacha Mondi. Juzi muona video ya Sara anapandisha stejini na Mondi kwa sababu Sara alikuwa anamzingua Mondi back in the days, lakini sasa hivi cheki Mondi alipo. Kwa mademu wengi wanajutiaga sana wakiwa wamefumble au wamezingua jamaa ambaye ni the best for them. You see, kwa make sure sasa next time una improve, unakaa chini, unaenda gym, una make sure body iko fresh, una make sure your health iko fresh, afu una focus kwenye goals zako, una focus kwenye ku make things tangible, una focus kwenye kuturn sasa hizo dreams zako kwenye reality. Uko una mishe zako unafanya, focus kwenye mishe zako, automatically demu ata sense ile aura, ile power, ile energy ambayo unayo. Hii jamaa badala ya achane na mimi, balaa nifuate, aendelee kunisumbua, nipigie simu, aniharibie usingizi, lakini jamaa amechagua peace, amechagua kufocus kwenye mambo yake, amechagua kuimprove. Demu inamuuma sana bro, trust me, inawauma sana mademu wakiwa wamefumble jamaa ambaye ni the best for them, afu Wamezingua. Trust me bro, wana inawaumaga sana. Kwa hiyo ndo tip namba 3. Namba 4 ni develop a masculine personality. Yes, kwa sababu mpaka demu anakuacha amesha kuona wewe ni feminine. Either ulikuwa too nice ambao ni feminine, either ulikuwa boring ambao either uliappear more feminine ukaanza kumrepel, au uliappear more feminine umekaa kama wa kike wa kike sana mpaka ukaanza kumrepel, ukampush back, si ndio? Au umekuwa tu ni mtu ambaye haoni future kwako kama kuna future. Kwa moja kati ya hayo ndio sababu ambao amekuacha. Sasa yote hiyo ni kutokana kwamba hauna hiyo masculine personality. So mwanaume ambaye mwanaume wenzako anakurespect, so mwanaume ambaye mademu wengine wanakurespect, so mwanaume ambaye ni go getter, ambaye anatoka anaenda kutafuta kwa hali na mali, so mwanaume ambaye mwanamke kimuona anasema yes, ni mwanaume. Either una weaker body au umekaa haueleweki, hauna health, umekaa yani either ways umekaa una weaker personality more than, yani una personality dhaifu au tabia dhaifu kuliko a masculine personality. Kwa start developing a masculine personality, si ndio? Going to the gym ni one, kuwa disciplined, kuwa focused, kuwa acha kuongea ongea sana, kuwa charismatic, anza kuwa confident. Hizo zote ni masculine personality ambazo demu anaanza kuona ukiwa unafanya improvement journey yako, huku unaendelea kubuild sasa, unaendelea kutengeneza hiyo masculine personality ambayo kuna video tutaiongelea hiyo masculine personality soon enough. Umeona, kwa improve. Ulikuwa weak, sasa hivi anza kuwa strong, kwa sababu mpaka demu anakuacha ameona uso mwanaume ambaye mimi nataka mbegu zake, sitaki watoto wawe na hizi mbegu, hii mbegu isiende future, hii mbegu isije ikafika generation of what. Kwa umeappear weak, kwa anza kutengeneza a masculine personality. Hiyo itakusave sana, itakusave a lot of embarrassment, ma aibu za ambazo hazipaswi kuwa aibu, itakusave a lot. Tip namba 5 na ya mwisho ni befriend her, au mfanye awe rafiki yako. Yaani mfanye ex wako awe rafiki yako. Yes, najua ina sound crazy, najua ina sound scary, unaogopa. Hii, yaani mwanangu mi ni ex wangu afu awe rafiki yangu, mi najua tu lazima nitamtext, lazima nitamuomba turudiane. Yes, sasa hiyo ndo inapima character yako. Mwanaume unashindwa kuwa na discipline mpaka ukaendelea kuwa friend. Maana mademu akishaanza kuona una improve, ataanza kukuhit up, ataanza kukucheki, ataanza kukupima sasa, vipi ume move on kweli? Vipi umeendelea na life lako? Vipi uko focus na life lako kweli? Au basi tu ni kwa sababu tumeachana. Sasa anaweza akakutest afu akashangaa, yes. Unamtaka tena, ana huyo hamna kazi, huyo alikuwa ananigiza. Kwa develop your personality. Develop your, anza kuimprove afu befriend her. Amfanye rafiki yako wa karibu. Uwe unamcheki mara kwa mara. Like nothing happened bro. Yani hiyo ni very powerful. Wengi wakiachana na maex zao wanafanya nini? Ni vita, wasalimiani njiani, kuja huko wanapita huko. Sasa wewe kuwa tofauti sasa. Wewe anza ku befriend her, kuwa rafiki yake wa karibu, ongea naye vitu vya kawaida tu. Kama alikuwa ni hey, kama mnasoma college moja au course moja, hey, vipi, last time, last semester ilikuwaje? Yani au sometimes unamwambia hey, tukutane hata somewhere ambao ni nice, mkae mkaongee, mkapige story, mka have hata lunch. Yote kwa yote ni kwamba umehakikisha ni rafiki yako. Hiyo itakuwa ni very powerful kwa sababu ameshazoea akiachana na mtu wanakuwa maadui. Sasa wewe umekuwa tofauti, demu atatamani zaidi ya juu, jamani, vipi, mbona amebadilika hivi? Mimi sijawahi kuona mwanaume ambaye tukiachana anaendelea kuwa rafiki yangu. Umeona? Kwa hiyo ni habit ambayo lazima uincorporate kwenye life lako. Kwa hiyo